Acha tusome neno la Mungu ambalo tutaongea leo,
Hanyuma tuze gusoza.
alafu tutakuja kukomesha.
Some Matayo ibice mirongo Matayo 6:24.
Atasoma katika kitabu cha Mathayo sura 6 na mstari wake wa 24.
Ntawukeza abami babiri, kuko yakwanga umwe agakunda undi,
Cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura undi.
cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura uwundi.
Ntimubasha gukorera Imana n'ubutunzi. Amen.
Ntiwabasha gukorera Imana n'ubutunzi. Amen. Subira usome Luka 16:13.
Luka 16 na mstari wake wa 13.
Luka
16.
na 13. Mu Kiswahili mtu ameweza kusoma na Kiswahili. Aha.
Mpe kipaza sauti.
Nta mugaragu uceza abami babiri,
Nta mugaragu uzuteza abami babiri, ni ugukora.
kuko aba ashaka kwanga umwe agakunda undi,
Agomba kwanga umwe agakunda uwundi,
cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura undi.
cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura uwundi.
Ntimubasha gukeza Imana n'ubutunzi.
Kimubasha gukeza Imana n'ubutunzi. Amen. Urakoze cyane.
Soma kwa Kiswahili.
Kiswahili Mathayo 7:24, 6:24.
6.
Hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili,
Hakuna mtu awezaye kuwatumikia wabwana wawili.
maana atamchukia mmoja
Lazima amchukie mmoja
na kumpenda huyo wa pili,
na kumpenda mwenzetu,
au ataambatana na mmoja
ama ambatane na mmoja.
na hawezi kumtumikia Mungu wala mali pamoja. Amen.
Hauwezi kumtumikia Mungu pia na mali pamoja. Amen.
Luka
16:13.
16:13. Hakuna mtumishi awezaye kuwatumikia mabwana wawili,
Hakuna mtumishi ambaye anaweza kuingia kwa nyumba mbili ili apate kuzitumikia.
maana atamchukia mmoja
Lazima atachukia mmoja na kumpenda mwingine,
na kumpenda mwingine, au ataambatana na mmoja
wala ataambatana na mmoja
na kumdharau mwingine.
na kumdharau mwingine.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali pamoja. Amen.
Hamwezi kumtumikia Mungu pamoja na mali. Amen.
Amen.
Pokea neno la Mungu.
Mwakira ijambo ry'Imana.
Tukiriko dusoma, reka nanone turangirize muri Yakobo ibice 4
Tukiendelea kusoma katika kitabu cha Yakobo sura 4
umurongo wa 4.
na mstari wake wa 4.
Rwandiko rwanditswe na Yakobo ibice 4 umurongo wa 4.
Barua iliyoandikwa na Yakobo sura 4 na mstari wake wa 4.
Yemwe basambanyi namwe basambanyikazi, ntimuzi yuko ubushuti bw'iby'isi butera kwangwa n'Imana?
Yemwe basambanyi namwe basambanyikazi, mbese ntimuzi ubucuti bw'iby'isi butera kwangwa n'Imana?
Nuko rero umuntu wese ushaka kuba inshuti y'iby'isi
Nuko rero umva icyegeranyo, conclusion. Nuko rero umuntu wese wifuza ushaka kuba inshuti y'iby'isi,
aba yihinduye umwanzi w'Imana. Amen.
uzomenye ko ubwo ngubwo wihinduye umwanzi w'Imana.
5. Mbese mutekereza yuko
Nuko rangije. Aha.
Yakobo 4:4. Nyinyi watu msio na uaminifu kama wazinzi,
Nyinyi watu wasio na uaminifu kama wazinzi,
je, mnajiuliza kwamba kuna rafiki wa ulimwengu? Kuwa rafiki wa ulimwengu ni kuwa adui wa Mungu?
mnajua ya kwamba kuwa rafiki ya ulimwengu ni kuwa adui wa Mungu?
Yeyote anayetaka kuwa rafiki wa ulimwengu
Yeyote anayetamani kuwa rafiki wa ulimwengu,
anajifanya adui wa Mungu. Amen.
jue ya kwamba unajifanya kuwa adui wa Mungu. Amen.
Amen.
Nakira ijambo ry'Imana.
Mpokee neno la Mungu.
Ndashaka kuganira aya magambo dusoma
Nataka kuongelea kwa haya maneno tumesoma.
mu magambo make yawe.
Kwa maneno machache.
Twari dufite ijambo ubushize
Tulikuwa na neno wakati uliopita
rivuga hejuru yo kuba umukristo wuzuye,
linalonena kuhusu Mkristo kamilifu.
umukristo nyakuri,
Mkristo wa kweli,
umuntu wubaha Imana by'ukuri,
mtu anayemcha Mungu kwa kweli,
umuntu Imana yo kwirata kuko ari uwayo.
mtu ambaye Mungu anayeweza kujivunia kwamba ni wake.
Uwo muntu aba afite ibihe bimukwiye.
Huyo mtu anadhihirishwa na nini?
Twavuze ibimukwiye, ibyo ugomba kwireberamo kugira ngo ujivuniye cyangwa wiyite kuri umukristo.
Tulinena yale ambayo yanayosababisha ujivunie kwamba wewe ni Mkristo.
Udafite ibyo ntukibwire ko umukristo.
Kama hauna hayo, wewe usijiambie kwamba wewe ni Mkristo.
Turi umukristo nyakuri.
Wewe si Mkristo kamilifu.
N'ubundi gihe cya kera mu Banyisiraheli hari n'Abanyisiraheli nyakuri,
Hata kwa Waisraeli kulikuwa Waisraeli wa kweli.
hariho abana ba Aburahamu nyakuri,
Kulikuwa watoto wa Ibrahimu wa kweli
hakaba n'abandi batari abanyakuri,
na wengine ambao si wa kamilifu.
kandi bose bari baba mwa Aburahamu, bose ni Abanyisiraheli.
Tena wote walikuwa wana wa Israeli.
Rero abakirisitu abari mu ikanisa harimo ingero zibiri, hariho abakirisitu nyakuri, hakaba n'abakirisitu batari abanyakuri.
Katika kanisa pia kuna aina mbili za Wakristo. Kuna Wakristo kamilifu na Wakristo ambao si wakamilifu.
Umukirisitu nyakuri
Mkristo wa ukweli
ni umukirisitu wuzuye urukundo,
ni Mkristo ambaye anajaa upendo,
ukundisha Imana umutima we wose n'ubugingo bwe bwose
ambaye anampenda Mungu kwa moyo wake wote na nguvu zake zote na akili yake yote.
n'imbaraga ze zose n'ubwenge bwe bwose, akongera kandi akizera Umwami Imana,
Pia anamwamini Mungu Baba,
akizera Imana akayizeza umutima we
anaamini Mungu kwa moyo wake.
mu buryo abasha kugira amatendo, abasha kugira ibikorwa byo kwizera,
Atakuwa na matendo ya imani,
kuko kwizera kudafite ibikorwa kuba gupfuye.
kwa sababu imani bila matendo imekufa.
Yakobo yarabivuze ibice 2 umurongo wa 19,
Yakobo amenena katika sura yake ya 2 na mstari wake wa 19.
yaravuze ngo bene uko kwizera abadayimoni barakugira.
Amenena hata hiyo imani mapepo wanayo.
Abadayimoni bazi ko hari Imana imwe rudende,
Madimoni wanajua kwamba kuna Mungu mmoja.
amapepo azi ko hari Imana imwe rudende,
Mapepo wanajua kwamba kuna Mungu mmoja.
Shetani azi ko hari Imana, ndetse ngo azayijugunya azajugunywa azahinda umushyitsi imbere ye.
Hata na shetani anajua kuna Mungu, hata anatetemeka mbele za Mungu.
Ariko kwizera kwabo, uko kwizera, uko kubimenya,
Lakini hiyo imani na kujua hiyo
byabahesheje gukira cyangwa gukizwa, kwitwa b'Imana, bamaze gucirwaho iteka.
haijawasaidia ili waokoke. Wao wamehukumiwa hukumu ya milele.
Kubera izihe mpamvu?
Kwa sababu gani?
Kubera kubimenya gutandukanye n'ibikorwa.
Kujua ni tofauti na kuwa na matendo.
Rero dufite abakirisitu bazi ko hari Imana,
Tuna Wakristo ambao wanajua kuna Mungu.
abo bose bari muno bazi ko hari Imana, mwese muri muno muzi ko haba Yesu Kristo,
Hao wote mnajua kwamba kuna Mungu. Nyinyi nyote mnajua kuna Yesu Kristo.
ariko igituma utari umukirisitu nyakuri,
Lakini kwa sababu hauko Mkristo kamili, kwa sababu wewe si Mkristo wa kweli,
igituma utari umunyakuri, nuko kubimenya ntibikuzanira urukundo,
kuyajua haikuletea kuwa na upendo.
kubimenya ntibiguhesheje kumwizera ngo ukore ibi ibijyanye nawe.
Kuyajua haisababishi muamini na utende yale yanayofuatana nayo.
Yakobo aza kuzandika aravuga ngo kwizera kugufitiye umumaro ni ukwizera kujanye n'ibikorwa.
Imani ambayo inakusaidia ni imani ambayo ina matendo.
Aravuga ngo zana kwizera kwawe kudafite ibikorwa, kandi uzane kwizera gufite ibikorwa urebe.
Amenena udhihirishe imani yako bila matendo uone.
Aza kubibutsa arababwira mwibuke,
Akakuja kuwakumbusha kwamba
mwibuke Aburahamu sokuruza wo kwizera.
kumbukeni Abrahamu babu wa imani.
Ntimuzi ko ibikorwa ari byo byamuhesheje kwizera kuzanywa n'ibikorwa, kwamuhesheje kwitwa umukiranutsi.
Hamjue kwamba imani yake ya matendo ndiyo imesababisha aitwe babu wa imani.
Yakobo, Aburahamu yagize imyaka
Akamtoa mtoto wake
Kuko ijambo ry'Imana ryabivuze,
kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linasema, kwa sababu Mungu amenena hayo.
kuko Imana yabivuze. Ni nko kuvuga ngo uri papa Eric,
Ni kumaanisha kwamba wewe ni baba wa Eric,
wowe uri papa Kibasumba,
wewe ni baba wa Kibasumba.
ukabyitwa imyaka 20, imyaka 15, uzuvuga ngo jewe ndi papa Miriyamu, jewe ndi se wa Miriyamu, utaragira umwana ukagira imyaka 12, ukabyitwa, ukemera kwitwa iryo zina. Nawe ayo mazina Sarayi, Sarayi kwari ukuvuga ngo ntazabyara, Sara kwari ukuvuga ngo ni nyirakuruza w'amahanga. Yemera kuvuga ngo ni nyirakuruza w'amahanga, byavuge ko yaciwe umugani, arabyizera, aravuga ngo iwe azaba nyirakuruza w'amahanga.
Ni kumaanisha kwamba unaitwa hiyo jina ya baba fulani ya Miriam badala ya miaka 15 na tena bado haujapata huyo mtoto. Sarai naye alikuwa amebadilishiwa jina akiitwa Sarai, akageuzwa kuwa Sara, na kabla alikuwa bado hajazaa mtoto.
Yego. Arongera Aburahamu afata arabyara, umuhungu bita Isaka.
Akakuja kuzaa mtoto ambaye anaitwa Isaka.
Imana yamubwira ngo genda uje kumutambira umutwike.
Mungu akamwambia kwamba toa huyo mtoto uende muweke kwa madhabahu.
Uko Imana ivuze aragukora,
Jinsi Mungu alivyonena akafanya, akaamini.
arabyizera. Ibyo ni byo byamuhanishijwe no kwitwa umukiranutsi.
Hiyo ndiyo amelinganishwa na kuwa mwenye haki.
Udafite urukundo ntugire kwizera kw'ibikorwa.
Usipokuwa na upendo na imani ya matendo,
Kuvuge ngo Bibiliya iravuga, Yesu yaravuze ngo musifadhaike moyoni mwenu,
ntimukiganyire mu mitima yanyu,
timuhagarike imitima yanyu, timukiganyire ngo muzorya iki, muzanywa iki,
musifadhaike mioyoni mwenu kwamba mtakula nini wala mtavaa nini,
kuko So wo mu ijuru azi ko ibyo byose bigukwiye.
kwa sababu Baba wa mbinguni anajua hayo yote yanakufaa.
Iyo umaze kukizera ngibyo,
Unaamini hayo.
ukaza ugenda uzi ko muzoza murya gusa,
Unatembea ukijua kwamba utakula tu.
ukaza ukora kuva ku wa mbere ukageza ku wa gatandatu ku cyumweru, ukaja gushima Imana, tuzorya niko Imana yavuze.
Unatumika kwanza Monday mpaka Saturday na Sunday unakuja kumwabudu Mungu na unaamini kwamba Mungu amesema tutakula tu.
Ugahagarika akazi ukavuga ngo ngiye guhimbaza Imana, ndabizi ko turya.
Unasimamisha kazi, unaenda kumwabudu Mungu na unaamini kwamba tutakula tu.
Ntituza turya kubera ko wakoze,
Hatukule kwamba umefanya kazi.
tuza turya kubera ko Imana yabivuze ngo tuzorya.
Tunakula kwa niaba kwamba Mungu amenena kwamba tutakula.
Kubera ko mutabyizeye
Kwa sababu hamwamini hivyo,
ntimushobora guhinduka abakiranutsi.
hamwezi kugeuka wenye haki.
Sema amen.
Semeni amina.
Sema amen.
Amen.
Nimba uzi Imana mu buzima bwawe utagira icyo woshingiraho kuri yo,
Ikiwa ujue Mungu na hauna kitu ambacho unaweza kusimamia juu yake,
usomye muri iki gitabo,
ukisoma katika kitabu hiki
ni ukuvuga ngo kwizera kwawe
ni kumaanisha imani yako imekufa.
kurapfuye, ntushobora kuba umukiranutsi w'Imana.
Hauwezi kuwa mwenye haki wa Mungu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ikindi kiza kiduhindura abakristo
Kingine kinachotugeuza kuwa Wakristo
gihwanye n'icyo
kikilinganishwa na hiki
ni ukumvira.
ni kutii.
Naratangaye,
Nimeshangaa
muzamuza muno
mnakuja hapa
kubera kutamenyera kumvira Imana,
kwa sababu hamuzoei kumtii Mungu.
kubera kutagira option yo kumvira.
Hauna hiyo application ndani mwako ya kutii.
Pasiteri akavuga ngo duhaguruke, aba bose bakamabisa.
Pastor akinena kwamba simameni, hawa wote wanaketi.
Nta option yo kumvira ibiri muri wowe.
Hakuna kutii ambayo yuko ndani mwako.
Ndashaka kubabwiza ukuri,
Nataka kuwanenea ukweli.
ibyo urimo byose uko umeze kose, nuko wabyemeye, nuko wabyubasha.
Yale ulio ndani na jinsi ulivyo ni kwa sababu umeitika na umetii.
Nutubaha, nutumvira,
Usipotii
ntabwo wabasha guhinduka umukiranutsi w'Imana.
Hauwezi ukageuka mwenye haki wa Mungu.
Tibibaho.
La.
Tiwoba umukiranutsi,
Hauwezi ukakuwa mwenye haki.
tiwoba umukristo.
Hauwezi ukakuwa Mkristo.
Sema amen.
Semeni amen.
Sema amen.
Amen.
Kumvira, kumvira Uhoraho, kumvira Imana, kumvira ijambo ry'Imana, ivyo biza biguhesha kwitwa abana b'Imana.
Kutii. Kutii Mungu wa Mungu. Kutii Mungu. Kutii neno la Mungu. Hayo yanatusababisha kuitwa wana wa Mungu.
Uwumva rino jambo
Yule anayesikiliza neno hili analitii atafananishwa na mwenye hekima.
akaryumvira azagereranywa n'umunyabwenge. Kumvira kuza kuguhesha ubwenge.
Akutii na kuletea hekima.
Mu ijuru ntihazaje igifu, mu ijuru nta gifu kiza kijayo, nta gifu kigerayo.
Mbinguni hakutaingia mpumbavu. Mbinguni hakuna mpumbavu. Hakuna mpumbavu anayefika.
Ijuru ni iry'abanyabwenge, ijuru ni iry'abahanga,
Mbinguni ni ya wenye hekima. Mbinguni ni wenye ujuzi.
ijuru ni iry'abumvise,
Mbingu ni ya wale ambao wamesikiliza, ni wale waliotii.
ni iry'abumviye. Ntabwo ijuru rizajamo abatumva.
Mbinguni halitaleta wale ambao hawasikiliza.
Nicyo gituma Bibiliya ivuga
Ndio maana Biblia hunena
abapfa bumva,
wale wanaofariki wakisikiliza, wale wanaokufa wakitii, wataongeza kusikiliza, watasikiliza sauti, kwa sababu wamezoea.
abapfa bumvira bazasubira bumve, bazumva ijwi ryiwe, kuko bararimenyereye, riba muri bo.
Ipo ndani yao.
Abe nubwo azaba asinziriye azanyumva, azuke.
Hata akiwa amesinzia atasikiliza, ataamuka.
Abapfa bumva nibo bazongera kumva, abumvira nibo bazaba abana b'Imana, nibo bazibana nawe ingoma y'iteka ryose.
Wale wanaofariki wakisikiliza, hao ndio watasikiliza tena. Wale wanaotii ndio wana wa Mungu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Semeni amina.
Jizoeze kutii na kusikiliza
Itoze kumva no kumvira no gusobanukirwa.
na kuelewa. Heshimu.
Wubahe.
Pasipo kumheshimu Mungu na kumtii,
Buzira kubaha Imana no kuyumvira, wewe si Mkristo kamilifu.
turi umukristo nyakuri. Iminsi irahita vuba, irahita yihuta, uko ikita benshi bapfa batamenya Umukiza. Hari w'ico
Icyo twakora tugikora n'umwete, abantu twese kugerwa dutyo.
tugikora tutaba twese hari w'ico
Icyo twakora tugikora n'umwete, abantu twese twe kugererwa dutyo.
tugikora tutabare haleluya, haleluya.
Haleluya.
Uyu ni umukristo nyakuri.
Huyo ndiye Mkristo kamilifu.
Tubasha gukorera Imana utarayumvise.
Hawezi kumtumikia Mungu bila kumsikiliza.
Ijambo ngiye kuvuga ni ugukorera Imana.
Neno ninataka kunena ni kumtumikia Bwana.
Tubasha gukorera Imana utazawumvira.
Hawezi kumtumikia Bwana kabla hujamtii.
Utumvira tushobora gukorera Imana.
Kama hautii, hauwezi kumtumikia Bwana.
Hari ibintu biza bituma ukora.
Kuna yale yanayosababisha ufanye.
Hari ikiza gituma uja mu kazi.
Kuna kile kinachosababisha uende kazini.
Hari ikiza kigupushinga, hari ikiza kikuyobora.
Kuna kile kinachokusukuma na kinachokuongoza.
Ni ibintu bitatu biza bikuyobora
Ni ya mambo matatu yanayokuongoza ili ufanye kazi.
kugira ngo ukore, kugira ngo banibigira baje mu cyaro,
Ili wanibigira waende huko ushago.
bajiste bazunguruke mu mujyi.
Wakina Jiste wazunguke hapa town.
Hari ibintu bitatu biza bibapushinga.
Kuna mambo matatu ambayo yanawasukuma.
Hari ibintu bitatu biza bituma ukora umurimo wose ukora.
Kuna mambo matatu yanayosababisha ufanye kazi yote unayoifanya.
Ikintu cya mbere kugira ngo ukore akazi neza
Kitu cha kwanza, ili ufanye kazi vizuri, ni kupenda.
ni ugukunda, ni ugukunda.
Ni kupenda.
Utakunze ifaranga,
Au usipopenda pesa,
utakunze ubuzima buzanwa n'ifaranga,
au usipopenda maisha yanayoletwa na pesa,
kugira ngo ubone ibintu bya hano ahandi byose, kugira ngo ubone ikijumba hano ni uko utanga ifaranga,
ili upate kiazi ni lazima upeane pesa.
kugira ngo ubone ihuzu ni uko utanga ifaranga,
Ili upate nguo ni lazima upeane pesa.
kugira ngo ube Zubatse uratanga ifaranga.
Ili uishi katika nyumba ya wenyewe ni lazima upeane pesa.
Kugira rero ngo ukunde kuja mu nzu,
Ili upende kuingia kwa nyumba, ukipenda nyumba, ukipenda chakula, ukipenda mavazi,
wakunze inzu, wakunze ibyo kurya, wakunze amahuzu, biza bituma uhaguruka ukaja gukora.
yanasababisha usimame na uende kufanya kazi.
Ni ugukunda bino byose tuba tubona, nicyo kiza gituma tuba turabona.
Ni kupenda haya yote tunayoyaona ndiyo yanasababisha tufanye.
Sema amen.
Semeni amina.
Sema amen.
Amen.
Ikiza gituma dukora
Kinachosababisha tufanye ni kupenda.
ni ugukunda. Utakunze ntiwokora neza.
Usipopenda hauwezi ukafanya vizuri.
Iwacu bakazaca umugani ngo ugenda yanze ngo uvoma yanze avoma uroho.
Kuna hadithi walikuwa wakinena huko kwetu, yule anayeshota akikataa anashota maji chafu.
Ntiwokora neza utakunze.
Hauwezi ukafanya vizuri bila kupenda.
Ntibibaho.
La, la.
Ntibibaho. Ikintu kugira ngo ukigereho ni ukugikunda.
Ili kitu kifikie ni lazima ukipende.
Bari baraciye umugani kandi iwacu
Kuna hadithi pia walikuwa wamekata.
ngo icyo umuntu akunda ngo amata ku gitanda.
Kile unachokipenda maziwa anauza sigara.
Ni ukuvuga ngo ikintu cyiza icyo wakunze wogitangaho ibyawe byose.
Kile unachopenda unaweza ukapeana mali yako yote.
Icyo wakunze wogitangaho ibyawe byose.
Kile ulichopenda unaweza ukatoa vitu vyako yote.
Gukunda ni muri bimwe biza biduhesha gukora.
Kupenda ni kitu ambacho kinachosababisha ili tufanye.
Utakunze ntiwokora.
Bila kupenda huwezi ukafanya.
Uzi igituma utagira umumaro n'umwe mu ikanisa?
Unajua kinachosababisha hauna kazi yoyote kanisani,
Uzi igituma utagira icyo umarira Imana ntumarire n'abantu?
kitu kinachosababisha hauna faida kwa Mungu wala kwa watu, kwa sababu haupendi.
Ni uko udakunda. Ni uko udakunda.
Ni kwa sababu haupendi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Semeni amina.
Atukuze mfano.
Amen.
Uzi igituma uzuvuga ngo ndushoboye kandi ntubashije?
Kile kinachosababisha unene kwamba hauwezi na haujui chochote ni kutokupenda.
Ni uko udakunda. Gusa
Hiyo peke yake,
kudakunda.
kutokupenda.
Amen.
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 Kitu cha kabiri
Kitu cha pili
kiza gituma tudakora neza,
kinachosababisha hatufanye kazi vizuri,
ukaba utagira akazi, udafite umumaro,
unaishi bila faida yoyote kwa nyumba ya Mungu.
ni ugutinya, ni ukutizera.
Ni kuogopa na kutokuamini.
Bibiliya ivuga ngo ureba umuyaga ntabiba,
Biblia inanena kwamba yule anayetazama pepo hawezi akapanda.
ureba umuyaga ntazabiba.
Yule anayetazama pepo hawezi akapanda mavuno.
Aza kugira ngo ntibizokunda no
Ananena kwamba haiwezi kawezekana leo.
akamadandariza mu gitanda mu kirengeti,
Anafanya biashara akiwa kwa kitanda yake akilala.
abandi baza badandariza mu bibanda no mu masupamaketi, bakadandariza mu kirengeti.
Wengine hufanya biashara kwa supermarket na kwa vibanda, lakini yeye anafanya biashara akiwa kitandani.
Nta muntu wodandariza yifukiriye ngo areke guhomba.
Hakuna mtu anaweza kafanya biashara akijiweka shuka ana afaidike.
Ntibibaho, ntibibaho.
La,
Woreka guhomba gute?
hauwezi ukakosa kuanguka hasara.
Icya mbere, wifukiriye, wihambiriye n'ikirengeti,
Cha kwanza umelala na blanketi yako.
kandi kiba mu kirengeti,
Kile kinachokuwa katika
ibiba mu kirengeti ni ibitotsi,
kitandani ni usingizi,
ni ubute,
ni uvivu na nguvu kidogo.
n'imbaraga nke. Iyo uryamye uvuze ngo nuko nta mbaraga.
Ikiwa umelala, hapo unasema kwamba sina nguvu.
Iyo uryamye uba uvuze ngo ibitotsi karibu,
Ikiwa umelala, hapo unakaribisha usingizi.
karibu, karibu.
Unasema karibu usingizi.
Muzi uko mungana ko
Kujeni jinsi mlivyo nyote.
tutekereze ngo uragira ingonyora, ingonyora murazizi.
Unakuwa na ile
Kandi iyo ubyutse ikintu cya mbere uzaba wihanagura Kubera uburyo wanga ingonera, uburyo wanga ingonera,
Au ukiamuka kitu cha kwanza unajipanguza. Jinsi unavyokataa hiyo uchafu ya usingizi.
ariko uza winjira mu gitanda ati muze muzane na bwa bucafu bwose,
Lakini ukiingia kitandani unasema kujeni nyinyi yote na hiyo uchafu yote usingizi.
ndagukinguriye wa bitotsi.
Na nimekufungulia ewe usingizi.
Icya gatatu kiba mu kirengeti
Kile cha tatu kinachokuwa katika kitandani
ni ubute. Uvuze ngo ngize ubute, ibintu byose ndabihagaritse,
ni uvivu, ni uvivu. Nasema kwamba mimi ni mvivu, siwezi chochote.
akazi kose ndagahagaritse.
Kazi yote nimeisimamisha.
No numara ngo urakorera mu kirengeti gifite ibyo bintu bitatu,
Ni hivyo. Alafu nafikiria kwamba utafanya kazi ukiwa kitandani ambayo ina mambo matatu haya.
ibyo bitatu tibyo biburana n'igitanda. Igitanda kigomba
Haya mambo matatu haiwezi kukosekana kwa kitanda.
yaba kujya gusasa, uba wasasa ibyo bintu bitatu, uba wabyiyegereza mu
Hayo jinsi unavyoandaa kitanda chako hapo ni unaandaa usingizi.
Rero uri mu ruhu ntiyobasha muri icyo gitanda, ntiyobasha gukumbuka.
Ukiwa kitandani hauwezi ukafunguka.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umugisha wawe,
Baraka yetu, baraka yetu umo kwa kutembea, kwa kufanya, haimo kwa kulala.
umugisha wawe uba mu kugenda, uba mu gukora, uba mu kuryama. Amen.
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 Kugenda.
Kutembea.
Abiwacu kandi baciye umugani, ariko abasaza b'iwacu barababara, bari bafite ubwenge.
Wazee wa kwetu walikuwa na akili sana.
Baravuze ngo ikitagenda kiza kimenya iyo byeze,
Walinena kwamba mtu asipotembea hawezi akajua mahali mavuno yamekomaa.
kitaguruka kitaguruka kiza kimenya iyo byeze,
Kile ambacho hakipae
ikitaguruka
kupaa
kiza kimenya aho byeze.
haiwezi kujua mahali mavuno yamekomaa.
Kugenda ni uguhura n'imigisha yawe,
Kutembea ni kukutana na baraka zako.
kugenda ni ugusanga imigisha.
Kutembea ni kuchangia baraka.
Sema amen.
Amen.
Guhaguruka ukizera, ugahagurukira mu busa, Imana iziguhize.
Kuwa na imani na unasimama kwa bure, hapo Mungu anakubariki.
Imana yahagurukije Gidiyoni, aramubwira, yamusanze yihishe ari ahantu acecetse.
Mungu amemsimamisha Gideon. Alikuwa mahali akijificha akinyamaza.
Yari yagerageje, aravuga ngo ahubwo reka guma ahuri ingano.
Alikuwa akisaga ngano.
Ntiyari mu kirengeti, yazahura ingano,
Yeye hakukuwa kitandani, alikuwa akisaga.
ariko agakora akazi gaciriritse,
Lakini alikuwa akifanya kazi ambayo ni ya chini sana.
kandi hariho akazi gakomeye kari.
Na tena kulikuwa kazi ngumu.
Yesu, marayika araza
Malaika akakuja kumnenea.
aramubwira ngo Gidiyoni
Akamnenea, ewe Gideon, wewe mwenye nguvu, wewe unaitwa.
munyembaraga witwa, wumva ibyo bintu ibyo yamutungurije,
Sikilizeni mambo haya,
ibyo yamuhamagaye.
maneno ambayo yamemsimamisha.
Aramubwira ngo Gidiyoni munyembaraga
Akanena, ewe Gideon mwenye nguvu, tena unaitwa, unafanya nini?
kandi witwa, kuragira gutaho, ni wowe ukwiye gukiza ubwoko bwawe.
Ni wewe ambaye utaokoa taifa letu.
Hari akazi ugomba gukora Gidiyoni.
Kuna kazi ambayo unafanya kufanya.
Vaho wicaye,
Simama hapo unaketi.
vaho wihishe, reka kwihisha Gidiyoni, haguruka, genda.
Toka hapo ambao umejificha. Acheni kujificha Gideon. Simameni Gideon. Tembea.
Haleluya!
Haleluya.
Abakorera Imana, aba bari kumwe n'Imana, abakirisitu, Imana ntizibakiza ngo bicare.
Wanaomtumikia Mungu au ambao wanaambatana na Mungu, wa Kristo, Mungu hawaponye wakaketi.
Ntabwo Imana yabashije gukiza ngo imukize mwese agakiza namara yicare kibiba.
Hakuna yule ambaye Mungu amemponya na aketi.
Tubone uko mwamicara mukaranza mukicara mukaryama,
Tunaona jinsi mnavyoketi mnanyamaza,
nuko nta gakiza kari muri mwe,
ni kwa sababu hakuna wokovu ndani mwenu.
nta gakiza kari muri mwe, tizokwemerera.
Hakuna wokovu ndani mwenu. Wokovu haiwezi kukubalia.
Sema amen.
Semeni amina.
Tizokwemerera ngo uryame,
Haiwezi kukubalia ulale.
tizokwemerera ngo wicare,
Haiwezi kukubalia uketi.
tizokwemerera.
Haiwezi kukubali.
Yeremiya yaravuze,
Yeremia amenena.
bakaza bamukubita bakamutoteza cyane, yari umuhanuzi w'Imana.
Yeremia alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa akimpinga sana.
Noneho agatinya inkoni zimaze kumureba,
Alafu anaogopa. Fimbo ambazo zikimchosha,
ngo agahunga akicara.
alikuwa anakimbia na keti.
Bibiliya ivuga
Biblia hunena kwamba
ngo yicara yaceceka, ngo agasa n'ukingiraniye ngo umuriro mu magufa,
Akiketi akinyamaza, inakuwa kwake kama mtu ambaye amefungia moto ndani ya mifupa yake.
abakingiraniye umuriro mu magufa,
Anafungia moto ndani mwake.
amagufwa yiwe aba ari mu muriro, ahinda mu muriro,
Mifupa yake anasikia ina moto.
akumva agiye gutaha akarashya.
Anasikiliza, anataka kupasuka.
Aravuga ngo kuvuga ngo nkingiranire uyu muriro
Ananena asiendelee kufungia moto katika mifupa.
mu magufwa, ahubwo nogenda kumwibara.
Afadhali naweza nikatembea barabarani.
Yamahaguruka yamatangira kugenda, akagenda avuga ngo wasiwe, wasiwe, wasiwe,
Anasimama na kutembea. Anaendelea kinena, ewe dunia, ewe dunia,
wasiwe, wasiwe, umva ijambo ry'Uwiteka,
ewe dunia, sikiliza neno la Mungu.
wasiwe, umva ijambo ry'Uwiteka.
Sikiliza neno la Mungu, ewe dunia.
Sisi yazabwira si ubutaka,
Si ulimwengu, udongo, ardhi ambayo alikuwa akinenea.
yazabwira Abanyisiraheli, yazabwira Abanyisiraheli.
Alikuwa akinenea watoto wa Israeli.
Marayika aramubwira ngo Gidiyoni munyembaraga
Malaika akamnenea Gideoni, ewe Gideoni, wewe mwenye nguvu, tena wewe shujaa, simama utembee.
kandi w'intwari, haguruka genda. Ariko ari Gidiyoni atanga shida,
Gideoni akatoa shida,
agira complain,
akacomplain, akanena,
aravuga ngo mva nkubwire mwana,
sikiliza nikuelezee Mungu,
jewe ndi umunyembaraga,
mimi ni mwenye nguvu,
jewe ndi intwari.
mimi ni shujaa.
Mva nkubwire ukuntu nari intwari kandi nari n'umunyembaraga.
Sikiliza nikunenee kwamba mimi si mwenye nguvu tena si shujaa.
Icya mbere ni uwo mwa Manase.
Cha kwanza, mimi ni mtoto wa ukoo wa Manase.
Uzi Manase
Namjua Manase?
ni umuhererezi,
Yeye ni mtoto wa mwisho.
twebwe turi inzu nto,
Sisi ni nyumba ndogo sana ya mwisho.
hari inzu ziri imbere,
Kuna manyumba mengine ambayo yako mbele zetu.
hari abakuru, hari abakuru bari abantu bari imbere,
Kuna wakubwa wetu.
hari abantu bazavuga ngo biriya siporo ikora ngo hariho abantu bakuru, hari abari imbere,
Kuna watu wanena kwamba haya hatuwezi tukafanya, kuna watu wakubwa watafanya.
hari imbere yacu, hari abantu bari imbere yacu,
Mbele zetu kuna watu,
hari abari imbere.
kuna wale ambao wako mbele.
Iyo ni imwe yatanze.
Hiyo ni shida ambayo ameonyesha.
Iyo ya kabiri aramubwira ngo kurambwira gutyo,
Shida ya pili, ananena unaniambia hivyo, mimi nimekimbia, mimi ni mkimbizi hivi, mimi ni mkimbizi.
narahunze uku twarahunze, nariye twari dutuye, Abamidiyani baratwirukana, narahunze mu bahunze,
Tulikuwa huko nchini wa Midian wakatukimbiza, hivi tuko ukimbizi.
nari twari dutuye bazadutera tumba,
Tulikuwa huko tukiishi, wametupiga nikiwa mimi nimekimbia, ni mkimbizi.
narahunze. Iyo nza kugira izo mbaraga,
Nikiwa ingawa ningekuwa na nguvu hizo, ningekuwa mshujaa.
iyo nza yo kuba intwari, tuba twararinze tuzi ino si.
Tungekimbia.
Sema amen. Nubwo wahunze uri umunyembaraga,
Hata ingalau umekimbia, wewe ni mwenye nguvu.
nubwo wahunze uri umunyembaraga,
Hata ingalau umekimbia, wewe ni mwenye nguvu.
nubwo uri impunzi uri umunyembaraga, kandi witwara, kandi ubutwari bwawe n'imbaraga zawe nizo gukorera Uwiteka, nizo gukora.
Hata wewe ni mkimbizi, wewe ni mwenye nguvu. Tena shujaa, tena ushujaa wako na nguvu zako ni ya kufanyia Mungu, ni ya kufanya.
Haleluya!
Haleluya, amen, amen.
Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Semeni amina.
Mwokora umutegetsi aramubwira ngo muhaye isi,
Amemuumba na utawala, akamnenea na kupa jina, eneni ukatawale ulimwengu, utawale ulimwengu, utawale yale yanayotembea chini na yale yanayotembea kwa miguu, hata na yale yanayokuwa katika maji na yale yanayokuwa angani.
genda utegeke isi, genda uyiganze, uganze ibyo bikururuka, ibyigenza n'amaguru, ndetse n'ibiri mu mazi, n'ibiri hejuru, n'ibiri hejuru biguruka, zo zose biganze, genda ubitegeke.
Hayo yote uyatawale, ikitembea ukayatawale.
Sema amen.
Amen.
Ariko itegeke aho zavuye
Udhaifu ulitoka wapi?
ni kutokubaha Imana,
Ni kuto kumtii Mungu,
kutumvira Imana.
kuto kusikiliza Mungu na kumtii.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kutumva Imana,
Kuto kumsikiliza Mungu na kumtii.
tukumva Satani,
Tunamsikiliza shetani.
tukumva ab'isi,
Tunasikiliza watu wa ulimwengu.
tugahinduka abanzi b'Imana.
Tunageuka maadui wa Mungu.
Iyo utega isi amatwi,
Ikiwa unatega sikio lako ulimwenguni, alafu ulimwengu ukikuita unaitika.
isi ikaguhamagara ukagenda, iby'isi bikaguhamagara ukagenda,
Ya ulimwengu yanakuita unaitika.
ugakunda iby'isi cyane,
Unapenda ya ulimwengu
Hari ibintu bibiri bizogukoreka.
Kuna mambo mawili yatafanyika kwako.
Icya mbere, uzohinduka umwanzi w'Imana.
Cha kwanza, utageuka adui wa Mungu.
Nuhinduka umwanzi w'Imana, ivyo Imana yaremye byose bizoguhunga.
Ukigeuka adui wa Mungu, yale Mungu ambaye ameumba yatakukimbia.
Amaze kuruha,
Alafu utachoka.
uruhe kugira ngo ubone umutsima,
Utachoka. Ili upate mkate utachoka.
kugira ngo ubone agahuzu,
Ili upate mavazi,
agahuzu k'5,000,
mavazi la 5,000, 2,000,
2,000, 1,000,
hata na 1,000, utachoka.
ni gute?
Utachoka. Ni hivi.
Ni gute?
Ni hivi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni gute?
Ni hivi.
Kubera iki?
Sababu gani?
Ntitwabashe kumvira Imana
Hatutaweza kutii Mungu
kugira ngo duhagarare mu bushobozi no mu mbaraga.
ili tusimame katika mamlaka na nguvu zake.
Ukore bikeya wunguke byinshi,
Au fanye machache lakini ufaidike mengi.
utere bikeya wunguke byinshi.
Upande machache lakini uvune mengi.
Kubera kumvira Imana,
Kwa sababu ya kumtii Mungu.
gukorera Imana kwa mbere
Kumtumikia Mungu kwanza, si kuleta sadaka,
si ukuzana isadaka, si ukuja kuvuga ubutumwa.
si kwenda kusema injili.
Ikintu cya mbere cyo gukorera Imana,
Kitu cha kwanza cha kutumikia Mungu,
intangiriro y'akazi,
chanzo cha kazi,
intangiriro y'akazi
chanzo cha kazi
ni ukwizera Umwami Yesu.
ni kumwamini Bwana Yesu.
Muri Yohana,
Katika kitabu cha Yohana, Yesu amemuuliza,
Yesu aramubajije ngo ni uwuhe murimo twakora?
je, ni kazi gani tutakayofanya?
Tubwire umurimo, tubwire umurimo tugukorere.
Tunenee kazi tutakufanya.
Tuvuga ngo tugukorere, none duheze akazi tugukorere.
Unanena tukufanyie kazi. Kwa hiyo tupee kazi tukufanyie.
Aramubwira ngo akazi ni kamwe gusa,
Akamnenea kazi ni moja tu, ni kuniamini,
ni ukunyizera, nuko mwizera uwo yatumye, nuko mwizera Kristo.
na kumwamini yule aliyemtuma, ni kumwamini Kristo.
Gukora abavandimwe
Kutumika, wapendwa, ni kufanya ukiamini.
ni ugukora wizeye. Iyo wizeye Umwami Yesu,
Ikiwa unamwamini Bwana Yesu, ikiwa unaamini neno lake,
iyo wizeye ijambo rye, icyo ukora cyose kiraba cyiza.
kile utakachokifanya chote kitakuwa chema.
Urakora bike byunguke cyane.
Utafanya machache lakini yatafaidika sana.
Igituma tutaza twunguka twakoze cyane
Kile kinachosababisha hatufaidike sana na tumefanya kazi nyingi
ni ugukora tutubaha Imana,
ni kufanya bila kumtii Mungu, kumheshimu Mungu.
ni ugukora tudakunda Imana,
Ni kufanya bila kumpenda Mungu.
ni ugukora tutizera Imana,
Ni kufanya bila kumwamini Mungu.
ni ugukora tutizera Imana.
Ni kufanya bila kumwamini Mungu.
Kubera ko tutumvira Imana, ntitwizere Imana, ntidukunda Imana, uzokora cyane
Kwa sababu hatutii Mungu na hatumwamini Mungu na hatumpende Mungu, utafanya sana lakini ufaidike machache.
wunguke bike, uzotera byinshi
Utapanda mengi lakini uvune machache.
wunguke bike, urimbuke bike.
Uvune machache.
Umuhanuzi Hagayi igice cya kabiri
Nabii Hagai sura yake ya pili amenena kwamba
yarabwiye ngo igituma ngo mubika mutera ariko mukunguka bike, mukarimbura
kile kinachosababisha mkipanda mengi lakini mnavuna machache.
mugasarura bike, ngo mukabika mu mufuko,
Mnavuna machache. Mnaweka kwa mifuko yenu.
ugasanga wabitse mu mufuko utobotse.
Unakuta umeweka kwenye mfuko ambayo imetoboka.
Kubika mu mufuko ugasanga uratobotse
Au kuweka katika mfuko unakuta imetoboka.
ni ukugira ifaranga ariko tizigira ibikorwa bifatika.
Ni kuwa na pesa lakini haina matendo ya.
Ugasanga uwo muntu afite ifaranga aranazibika, ariko zikazashira zitagaragaje umurimo.
Unakuta mtu huyo ana pesa, anaziweka, lakini zinaisha bila kufanya kazi yote.
Iyo hanze ab'isi bazabyita ngo ni inyatsi,
Ni yale wa ulimwengu wanasema kwamba ni ana, sijue kama nyati ni nini,
mfite inyatsi, Asara.
ana hasara, anatumikia kwa hasara.
Nari mfite ifaranga,
Nilikuwa na pesa lakini sijue kile zimefanya, hazionekani.
none simenye icyo zikoze, zizazigaragara. Yarabitse, yararunze, byagize byagize.
Ameweka na ameweka, lakini yamekata.
Yaragerageje ngo asevinga arebe ko yogwiza wa.
Amejaribu kusevu ili awe na nyingi, lakini imekataa.
Ni ukubera
Sababu gani?
ibyo ukora
Yale unayoyafanya,
wabanje gukorera isi unanirwa gukorera Imana,
umeanza kutumikia ulimwengu badala unatumikia Mungu.
wabanje gukorera umubiri udakorera Imana.
Umeanza kutumikia mwili bila kumtumikia Mungu.
None nashatse kubimura ngo muve mu gukorera isi,
Nataka kuwatoa kwa kutumikia ulimwengu,
utaza guhinduka umwanzi w'Imana,
usije kugeuka adui wa Mungu.
kuko nuhinduka umwanzi w'Imana n'ibyo Imana yaremye biraguhunga, uri umwanzi w'Imana.
Ukigeuka adui wa Mungu, na yale Mungu ameyaumba yote yatakukimbia.
Biriya zaremwe n'Imana, biriya zaremwe n'Imana, biriya waba ushaka n'Imana yabiremye.
Yale yote yameumbwa na Mungu. Yale unayotafuta yameumbwa na Mungu.
Yewe ushaka ibintu tuzi, ushaka bose, ushaka akazi tuzi, ushaka bose.
Au ukitafuta kazi ni lazima mtafute kwanza boss.
None wosanga uyu murima hano
Unaweza kukuta shamba hapa
kubera ko ufite amaboko yo guhinga,
kwa sababu una nguvu za kulima, unaanza unalima bila kumuomba ruhusa mwenye shamba,
ukamutangira ugahinga utabajije bene wawe, wamara guhinga ukaza ukamubwira ngo bose nyishura.
alafu unakuja kumwambia bosi eti nilipe.
Ese yo kwishura?
Anaweza kukulipa?
Yo kwishura?
Je, anaweza kukulipa?
Yo kwishura?
Anaweza kukulipa?
Izo faranga zo guhunga.
Hizo pesa zinaweza zikakukimbia.
Kubera iki?
Sababu gani?
Kuko udafitanye ubucuti na bose,
Kwa sababu hauna urafiki na bosi.
kuko utabanjije kumvira bose,
Kwa sababu haujatii kwanza bosi.
wabanje kuvugana na bose.
Haujawahi kuongea kwanza na bosi.
Niba utavuganye na bose, ibya bose tubibona.
Ikiwa hauongei kwanza na bosi, yale ya bosi hauwezi ukayapata.
Sema amen.
Semeni amina.
Tubibone.
Hauwezi ukapata.
Ibya bose ndazibona.
Pesa ya bosi hauwezi ukapata.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Haleluya.
Ko murumva ijambo ry'Imana?
Mnasikiliza neno la Mungu?
Tiwabibona.
Hauwezi. Hauwezi.
Hanyuma Yesu abwira abigishwa be,
Alafu Yesu akawanenea wanafunzi wake.
arababwira ngo mbabwire, nimureke gukorera abami babiri,
Akawanenea, sikilizeni niwaambie. Acheni kuwafanyia wabwana wawili.
nimureke gukorera abami babiri.
Acheni kuwatumikia wabwana wawili.
Nta muntu wakorera abami babiri.
Hakuna mtu anaweza kuwafanyia wabwana wawili.
Ifo guhitamo,
Ni lazima uchague mmoja.
hitamo.
Chagua.
Imana yabwiye Mose
Mungu amemnenea Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la
mu Gutegeka kwa Kabiri, aramubwira ngo mbashyize imbere inzira y'ubugingo n'inzira y'urupfu,
ameweka njia mbili, njia ya uzima na njia ya kifo.
mbashyize imbere inzira y'umugisha n'inzira y'umuvumo.
Nimeweka mbele zenu njia ya baraka na njia ya laana.
Wowe uhitemo wenyine,
Wewe chagueni wewe peke yako.
hitamo imwe, hitamo imwe uyijemo.
Chagueni moja. Chagueni moja ili utembee ndani.
Abanyisiraheli bari bayobowe na Yoshuwa.
Waisraeli walikuwa wakiongozwa na Joshua.
Yoshuwa yari amaze kugera mu gihugu cy'Abamowabu, mu cy'Abamoni.
Alipofika katika nchi ya Amoni, walipofika nchini hiyo,
Bageze muri icyo gihugu, bari baje bava muri Egiputa, bari bafite intego imwe gusa yo kuja gukorera Imana.
walikuwa na lengo moja kutoka Misri, ni kumtumikia Mungu.
Abantu bavuye hanze baje mu ikanisa gukorera Imana.
Watu wametoka nje wakiwa kanisani kwa kumtumikia Mungu.
Twari dufite umuja umwe, twari dufite umurongo umwe, twari dufite plani imwe
Tulikuwa na mstari mmoja, tulikuwa na lengo moja wa kumtumikia Mungu.
wo kuja gukorera Imana. Hanyuma noneho ngo bagezeyo, abantu batangira gukorera abami babiri,
Walipofika watu wakaanza kuwatumikia wabwana wawili, watu wakageuka.
abantu barahinduka. Ni nk'uko turimo ababeshi,
Ni kwa sasa tunaokuwa na watu ambao wanadanganya.
turimo abapagani, abantu batangiye kubeshya, batangiye gusambana, batangiye kwiba,
Tunao miongoni mwetu kuna wapagani, kuna watu wakaanza kufanya uzinzi na kufanya uongo, wakaiba na wakaiba,
baribye, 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 batangiye gukorera izindi mana
wakaanza kutumikia na miungu mingine
no kuziramya.
na kuabudu miungu.
Maze Yoshuwa arabahamagara, arabateranya bose,
Alafu Yeshua akawaita wote, akawakusanya.
bose ngo baraza, ngo bahageze bose,
Hao wote wakakuja.
Wote akawanenea, hao wapendwa wa Kristo,
Arababwira, bene data bakirisitu, mureke gukugumiza gukorera abandi babiri,
acheni kutumikia wa Bwana wawili, acheni kutumikia wa Bwana wawili, msitumikie wa Bwana wawili, msitumikie Mungu na miungu.
mureke gukorera abami babiri, ntimukorere abami babiri, ntimukorere imana zibiri. Ndanababonanye imana zitatu.
Nimewaona mkitumikia wa Mungu wa
Iya mbere nabonye muri mwebwe,
Mungu wa kwanza niliona miongoni mwenu,
nabonye Imana twasize hakurya y'amana yo hakurya ya rwa ruzi y'abasogokuru ziriya
nimeona miungu zile tulizoacha ngambo ya mto, Mungu wa wababu wetu mmeileta.
mwayizanye. Iya kabiri ni Imana y'Abamoni
Mungu wa pili, Mungu wa Waamoni, wale ambao tumewaacha,
aho mutwakira mwayifashe mwiza.
nayo mmeileta, mmeifikisha.
Icya gatatu, Imana ya gatatu, ko murakorera Imana dusanze muri iki gihugu,
Mungu wa tatu, Mungu wa tatu mnatumikia Mungu ambayo tumekuta katika nchi hii.
izo mana
Hizo Mungu
muzikuye
mmezitoa wapi?
ko murazikorera?
Mnazitumikia kwa nini?
Kandi ikindi kibazo
Kile kinachohuzunisha, kilichomhuzunisha Joshua,
cyari cyababaje Yoshuwa, bakazizana mu ikanisa,
walikuwa wakizileta kanisani,
bakazizana bagiye guhimbaza Imana ya Israheli,
walikuwa wakizileta wakati wa kuabudu Mungu wa Israeli.
bakitwa abana ba Israheli.
Wanaitwa watoto wa Israeli.
Kandi abana ba Israheli bari bafite Imana yo gukorera,
Tena watoto wa Israeli walikuwa na Mungu wa kumtumikia, walikuwa na Mungu wao wa kumtumikia,
bari bafite Imana bagomba gukorera, ariko izo zindi nazo ntibazireke,
lakini miungu hizo zingine hawaache, wanazileta.
bakazizana. Arababwira ngo mva noneho
Akawaambia, sikilizeni leo,
nimuhitemo iyo mukorera,
mchagueni yule Mungu mtamtumikia,
nimuhitemo imwe, umuntu wese ahitemo iyo akorera, namara agende
mchagueni, kila mmoja wenu achague, achague ili aende atumikie Mungu huyo.
aje kwikorera. Abashaka Imana yo hakurya ya rwa ruzi y'abasogokuruza,
Wale ambao watamkuta Mungu wa ngambo ya mto, na sasa tunayo.
n'ubu turayifite. Iri jambo ni twebwe tubwira, turayifite.
Na sasa na sisi tunayo. Hili neno ni letu.
Narayibonye mu Banyamulenge.
Nimeiona kwa Wanyamulenge.
Uri mu kugenda gusaba,
Unaenda kuomba,
ukamushika ugiye gusaba umugeni,
ukienda kuleleza msichana,
ukamubwira ngo sogokuruza yasize avuze,
unanena kwamba babu yetu amenena, ameacha kitunenea,
yaratubwiye ngo titugace hirya y'inzira,
tusipite kando ya njia,
titugace no hino yaho.
wala tusipite pembeni yao.
Aratubwira ngo usibye abega gusa,
Akatunenea sipokuwa Wega peke yake.
ni abega yatubwiye ngo titugace hirya tuzoje kwa Kega.
Awega peke yake ndio ametunenea tuende kwao peke yao.
None gatwaje kwa Kega.
Kwa sasa tumekuja kwake.
Uwo mugabo uri gusaba
Huyo mzee ambaye analeleza
afite abandi bahungu batatu bashatse,
ana wa vijana wengine watatu ambao wameoa,
ntibigeze bashaka abega.
hawajawahi kuoa kwa hiyo ukoo.
Bafite abasinzira, bafite abanyabyinshi, bafite
Wana kabila tofauti.
abasinga, bafite abasinga, bafite abagorora.
Wana kabila tofauti.
Hanyuma akamabesha akazana cya kigirwamana cy'abasekuru.
Alafu anadanganya, analeta hiyo miungu ya wababu.
Basekuruza ntibigeze bavugana.
Wababu wao hawajawahi kunena nao.
Tayo ni muri kwibona iyo mana, tayo muzamubona,
Si mnaziona hiyo miungu? Si mnaziona?
tayo muzamubona.
Si mnaziona?
Timuyifite jisi tayari.
Justin.
Ejo bundi twari mu bukwe bwa Jisite,
Juzi tulikuwa kwa sherehe ya wakina Jiste.
burya twatashe twese bataduhaye invitation iriya hirya.
Hiyo harusi tulikuwa nayo hapo huko kwa mlima.
Iyo ni Imana y'abasekuruza b'abapagani,
Hiyo ni Mungu wa wababu zao.
basogokuruza b'abapagani ntibigeze baja mu ijuru,
Wababu walikuwa wapagani, hawakuwahi kumjua Mungu.
ariko turayifite n'ubu turacyayigenda.
Lakini kwa sasa tungali nayo, tunatembea nayo.
Yakobo umugore wiwe yajyanye ikigirwamana cyo kwa se.
Yakobo mke wake alibeba miungu ya baba yake.
Yakobo aza sebukwe Yakobo atagikurikiye bene abagore ba Yakobo batijana.
Alafu baba yake na Rachel akakuja akifuata hiyo miungu yake.
Ashitse abwira Yakobo ngo mwajanye Imana.
Alafu akamnenea Yakobo kwamba mmenibeba miungu yako.
Yakobo aravuga ngo ntitwoshaka Imana tugira Imana ya Isirayeli.
Akabeba, akanena kwamba hatuwezi tukabeba miungu ya Mungu wa Israeli.
Ntitwoshaka ibigirwamana by'iwanyu tugira Imana.
Hatuwezi tukabeba miungu ya kwenu.
Aramubwira ngo mwajanye.
Akanena mmebeba.
Aramubwira ngo isoko uwisanga
Akanena hebu cheki yule unayemkuta naye uchukue.
Yaramubwira ngo ntazinjira mu gihugu cya Kanani ufite icyo kigirwamana ntazinjira.
Akamnenea huyo ambaye utakuta nayo hataingia katika nchi ya Kanaani.
Abo bose bafite ibigirwamana z'abasogokuruza ntibazinjira mu bwami bw'Imana.
Hao wote wana miungu ya wababu hawataingia katika ufalme wa Mungu.
Haleluya!
Haleluya!
Abakigira Imana z'abasekuruza
Wale ambao wana miungu ya wababu ambao wazizagawa kufaona,
bakurya batari bazi Imana batigeze bashabuka ngo bemere Imana.
ambao hawatavuka ili wamkubali.
Nimba mukizigenderamo ntimuzobona ubwami bwo mu ijuru.
Ingawa mnatembea hamtaona Mungu, hamwezi mkamtumikia Mungu.
Ntimushobora gukorera Imana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ntimuzinjira muri Kanani gukorera Imana.
Hamtaingia katika nchi ya ahadi.
Sema amen.
Amen.
Abandi bafite ibigirwamana byaha i Rwanda twaciye n'i Burundi n'i Buganda.
Kuna wengine wana miungu ambao mahali tumepitia kwa hizi nchi tumepita ndani, hata hapa Uganda.
Abandi baciye muri Kongo bafite ibigirwamana byo
Wale ambao wamepita Kongo na Rwanda, mahali wengine wana miungu.
nigwa. Twagiye tuzana imana z'Abamoni.
Tumeleta miungu za Waamoni.
Arabwira ngo iyo mana na yo siyo.
Akawanilia hiyo Mungu, huyo Mungu si Mungu.
Iyo mana muri mu gukorera za mbaraga muri mu guta, za mbaraga muri mu guta, za mbaraga uri mu guta, waba ukurikira imana zino, izo mbaraga turazikirikina.
Hizo nguvu unazotoa kwa huyo Mungu unazitoa kwa bure.
Arabwira ngo mureke imana y'iki gihugu.
Akawalilia mwache miungu ya Mungu wa nchi hii.
Abi kino gihugu bakunda ifaranga.
Wenyeji wa nchi hii wanapenda pesa sana.
Ikigirwamana cy'ifaranga.
Kuna miungu ya pesa,
Ikigirwamana cya shugu.
miungu ya pesa,
Shugu.
miungu ya shughuli.
Shugu.
Kuna miungu ya kuwa busy.
Twaza tubwiriza ejo ukagera kuri umwe akamakubwira ngo mimi ni busy.
Tulikuwa tukinenea watu habari, tukifika kwa mtu ananena kwamba mimi niko busy.
I am busy. I'm busy.
Ananena kwamba niko na shughuli.
None ga mwanya si. Yewe ndakubwiriza uko umukora.
Kwa nitakunenea, utaendelea kufanya nikikuhubiria.
Ndanagufasha. No gufasha no gukora.
Hata nitakusaidia kwa kufanya kazi, lakini unisikilize.
Ariko ndegere. Akavuga ngo I'm busy.
Ananena kwamba mimi niko na shughuli, niko busy.
Ikigirwamana kino mwabaye shugu. Mwavuye mu ikanisa.
Hiyo ni miungu ya huko.
Wataye umurimo mu ikanisa, wataye umurimo w'Imana, wagiye muri shugu.
Umeacha kazi ya Mungu kanisani na umeenda kwa shughuli nje huko.
Ikigirwamana cyo muri Kenya.
Hiyo ni miungu ya Kenya.
Gukunda ifaranga kuruta gukunda Imana, gukunda imari kuruta gukunda Imana, gukunda isisi kuruta gukunda Imana.
Unapenda pesa kuliko kumpenda Mungu, kupenda mali kuliko kumpenda Mungu, unapenda ya ulimwengu kuliko kumpenda Mungu.
Uzahinduka umwanzi w'Imana.
Utageuka adui wa Mungu.
Kandi numara guhinduka umwanzi w'Imana,
Ukisha kugeuka adui wa Mungu,
n'iby'isi bizaguhinduka,
hata na ya ulimwengu yatakugeuka,
kubera ko zaremwe n'Imana.
kwa sababu yameumbwa na Mungu.
Hanyuma urimbuke.
Halafu upotee.
Bakristo bene data, mwoye gukorera Imana nyinshi.
Wakristo wapendwa, mwache kutumikia miungu mingine ili mtumikie Mungu.
Kugira ngo ukorere Imana, igituma utagira akazi mu ikanisa, utagira akazi mu by'Imana, ariko ukagira akazi mu by'isi, uzomenye ko ubwo wabaye umwanzi w'Uwiteka.
Ikiwa una kazi nje lakini kanisani hauna kazi, jua kwamba umegeuka adui wa Mungu.
Imana iravuga ngo ahubwo,
Mungu ananena kwamba afadhali.
Yesu arababwira ngo ahubwo wosuzugura umwe ugakorera uwundi.
Yesu amenena kwamba unaweza kumdharau mmoja na unamtii mwingine.
Ariko ndabahitiramo,
Lakini nitawachagulia.
ndababwira ukuri ko Imana nyama.
Nitawaelezea ukweli, Mungu wa kweli.
Yoshuwa yaravuze aravuga ngo iwe n'inzu yiwe
Yesu Joshua amenena kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
tuzokorera Uwiteka. Bene data, nimukorere Imana, nimukorere Imana, mukorere Imana, mureke gukorera ibindi bigirwamana.
Wapendwa, nimtumikie Mungu. Mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu, mwachane kutumikia Mungu.
Mukure ibigirwamana muri mwebwe.
Muondoe miungu ndani mwenu.
Ibigirwamana ni ikintu ukunda.
Miungu nini inapenda?
Nimukunda Imana, kuko iyo ukunda urayikorera,
Mpende Mungu. Yule unayempenda unamtumikia.
icyo ukunda uragikorera,
Kile unachokipenda utakitumikia.
icyo uzi, icyo wizera uragikorera,
Kile unachoamini na kile unachojua utakitumikia.
icyo wumvira ni cyo uzukorera.
Kile unachotii ndicho hicho unachokifanyia.
Mwakira ijambo ry'Imana.
Pokea neno la Mungu.
Muve hasi kugira dusenge.
Simameni tuombe.
Isi irarabije,
Ulimwengu una mavuno.
irarabije, irarabije, kandi ibyirabije byose biratukura, ni byiza ko biragaragara ko ari byiza, ko birahamagara
Tena mambo ya ulimwengu ni mazuri, yanatamasaba sana, yanaonekana ni matamu.
ngo ngwino, ngwino, ngwino
Sasa ulimwengu inawaita kujeni, kujeni ili uingie.
ubyinjiremo, ariko ibyo ni byo kukurimbura.
Lakini hayo ni ya kukupoteza.
Ariko uwo waremewe kugira ngo ukorere n'Imana.
Lakini yule ulioumbiwa kwa kumtumikia ni Mungu.
Nimureke kuba inshuti z'ab'isi.
Mwache kuwa marafiki ya ulimwengu.
Nimukorere Uwiteka,
Mumtumikie Mungu.
mureke kuba abanzi b'Uwiteka.
Mwache kuwa maadui wa Mungu.
Hanyuma rero
Alafu
bambwiye nari nibagiwe, bambwiye ko ari umwe muri twebwe bagiye gufungira inzu,
wameninenea kwamba kuna mmoja miongoni mwetu wanataka kumfungia nyumba.
kandi ngo ayishura 3500.
Tena nalipa hiyo nyumba 3,500.
None twogenda tutayifungura?
Alafu tunaweza tukaenda bila kumfungulia.
Babimbwiriye hano mu ikanisa,
Wameninenea hapa kanisani.
kandi gano ni mwebwe nzoza mbwira. Iyo ambwirira imwe yumva nabikoze, ariko ndafatikanya nawe.
Tena ni nyinyi ambayo nitaelezea tusaidiane sote kwa kumsaidia.
Mfite 1000 ndagishiraho ubu nyine.
Yeye ana 1,000.